Kwa eneo hili la mjini hapa Rujewa mna asilimia 44 ya upatikanaji wa maji. Ndio maana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za dhati kabisa ametupatia fedha kuhakikisha tunajenga mradi mkubwa na wa kimkakati. Miradi hii tumeshuhudia miradi mikubwa ilikuwa ikijengwa kwenye majiji, leo anakuja kulijenga hapa Rujewa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 130 kujenga mradi mkubwa, mradi wa kimkakati wa kuyatoa maji katika mto Mbarali kwa ajili ya Rujewa kwenda Wanging'ombe na kwenda mpaka Makambako. Kwa hiyo timu ya Wizara ya Maji, wakati mradi huu tunaendelea kuukamilisha, tuone namna ya kujenga mikakati, namna ya kuweza kuyafikisha maji Ubaruku kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alivyoomba. Tumetoa maelekezo kwa mkandarasi, amejenga commitment mpaka mwezi wa 9, eneo la kujenga kule kwenye intake atakuwa ameshakamilisha. Eneo hili tulivyofika mradi tumeuliza mpaka walipofikia ujenzi wake ni asilimia 35. Lakini mkandarasi hana kisingizio hata kimoja, kwa sababu utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Fedha ipo, mkandarasi hana kisingizio. Hapa tutabadilisha utendaji wa kazi. Kazi itafanyika usiku, kazi itafanyika mchana. Hatuna tena bla bla maneno. Kazi wafanye usiku, kazi wafanye mchana. Na sio kufanya kazi usiku tuna mchana. Lazima waongeze watu katika utekelezaji wa huu mradi. Lakini pamoja na utekelezaji wa mradi, vijana wa maeneo haya ya Rujewa lazima nao wanufaike. Ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati. Vijana ambao wanaona hizi shughuli mbalimbali tunaweza kuzifanya wawe sehemu ya ujenzi wa mradi ili nao wanufaike na uwepo wa mradi huu mkubwa. Wizara ya Maji haitokuwa kikwazo. Tutafanya kazi ya usimamizi na ufuatiliaji kuhakikisha mradi huu unakamilika. Daktari Samia Suluhu Hassan anapopita, Chama cha Mapinduzi kinapopita, kazi yake ni kupunga mkono, kwa sababu wananchi wa Rujewa watakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mradi huu ukikamilika, tuna imani utaenda kutupunguzia changamoto ya maji tulionayo kwa hivi sasa kwenye mji wa Mbarali, kwa maana ya kata ya Lugelele na Rujewa, ambako kwa sasa wanapata maji kwa siku 2 tu kwa wiki. Na upatikanaji wa maji kwa maana ya mji huu mdogo kwa hivi sasa upo kwenye asilimia 44.5. Lakini mradi huu utakapokamilika, ni imani yetu kwamba utatufikia kwenye asilimia 95 kama wizara ilivyoweka malengo.
Lakini pia nikuombe Mheshimiwa Waziri, hapa Mbarali tuna kata hiyo ya Ubaruku, naona maji sasa hivi yanaelekezwa Rujewa, na Ubaruku ni kata moja kubwa sana, ina watu nadhani wanafika hata laki. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wewe ni msikivu, mchapakazi, tunaomba sana tupate maji pia Ubaruku.